So Robo, tuone hii place.
Kitu ni place jo.
So unasema ulikuja hapa last leo ne?
Hapo ilikuwa kitambo. Tukapiga camping usiku ka 3 nights hivi.
Yeah.
Tulifunguliaga mwaka 2018 huku.
Oh. Oh.
Kulikuwa na watu wengi. So tent zikekuko down. Na kumbuka mpaka kulikuwa na mahyena usiku.
Oh, hey. Kuzata nini majuzi nimecheki wamepatia na hiyo ni warning inaitangwa nini ile? Ile alert.
Alert.
Yeah, that kuna hyenas on the loose.
On the loose. Because unaona hata on the road ukikam, utapata na maswara zikikimbia. So inamaanisha kama kuna hizo, then unajua hizo lazima zifuatwage na za kuzitafuna. But imechange.
Yeah, so ni hii place, na hii place ni big hijo. So wacha maybe tuonyesha wasee vile kunaenda huku. Watu wanashindwa ni aje. That's how big this place is. Eh? Na hii land ya Boni I think inaanzia hapa. Inaenda mpaka I think so buildings za green huko mbali. Naziona?
Ni huge.
Ni huge sana.
Huge sana. Ni big, ni sort of a ranch tu.
Yeah, ni kaa kiranch fulani.
Ni ranch. Ni ranch.
So nza baki wamecheki. Hizi ndio ufanyaga watu wanauliza maswali juu Boni.
Yeah.
Anaulizwa hii. Alafu hiyo jua ni beautiful leo, si ndio?
Jua iko poa. The good thing na hapa ni as much as kuni jua ya tunasemaga jua ya Ukambani, lakini nasikia kuna wind, hizo mamti mti yamepanda poa. So at least nipatia breeze fit sana. Patia breeze fit.
Hey, 'cause inakaa nini sana. So hii ndio area tumekuja leo. Alafu nacheki leo nini jo, hiyo view ni kali pia.
View iko true. Iko true ukiangalia ma hills ile pande ingine. Machata au iko tu pale down.
But imekuwa nini interesting sana. So tukikuja tuko tumepotea. Alafu najua mwambia watu niko na kashamba hapa na sijui kwenda vile kwenda shamba niko na.
Unasema kuja upiga wrong turn.
Yeah, nimepiga wrong turn nikaenda huko.
Uzuri kukutana na hyena iko kama ile movie Wrong Turn.
Yeah. So natry kuimagine ningekuwa na land dispute na msee. Waniambia show us where the land is. Mi lazima niende kutafuta.
Hii hapa lazima uitafute manual. Yako iko wapi?
Iko hizo ma sites huko mbele. Yeah. So yeah, hapa ni the carriage base. Hii place waga kubwa sana. Watu wame yeah. So Robo anakuwa ni a prospective home owner ama tayari usha home own? Usha home own tayari?
Bado si watu wa barabara. So tunasema we are still prospecting. Yeah.
No, pia mimi ndio na.
But
Saizi ndo nimeanza kufikiria juu story ya ku like inaitwa nini? How to ukileta bill sasa.
true.
So nafikiria kuanza kufanya na ni precast.
Precast ni true.
Nafikiria kudo precast. Alafu nijue kunaendaje. Cause
Unajua precast ni technology poa, watu wanaiogopa. Unajua tu Afrika tushazoea mawe mawe. Tunasahau hata hizi ma skyscrapers zote waga ni precast.
Yeah. So yeah, mi nataka kudo precast. Check ni aje. So hiyo ndio kitu nafikiria. Kwa sasa hapa nashindwa cause unacheki hakuna barabara bado. Hiyo barabara si smooth vile naweza taka. So ikishakuwa that good, hiyo time sasa ndio nitafikiria. Cause nataka nitengeneze at least kakeja ile, unaelewa? Na ikiweza naweza ishi. Na kama siwezi ishi one day naweza iturn into a weekend home. Inabidi tu una make sure uko na washing machine juu watu wanakuja tu hapo kufanya vitu hawafai kufanya.
Mali buga buga parties kama zile za former Italian Prime Minister mali zinafanyika.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
So na make sure that kuna washing machine hapo efficient ile inaosha uchafu wote, alafu na make sure wewe zako huko na sheets zako zinakujaga nazo. Usipate raya zimekuachia a wet spot on the bed.
So nafikiria kutengeneza ile bungalow, maisonette, flat roof, maisonette ama
I think hizo ka flat roof, but si flat roof, like a villa. Yes, nafikiria sana juu ya villa.
Unatoka mkasubuhi mfunge ile robe yako ya white.
Nataka sasa.
Yes.
Because ni kama hii place ya nani? Ya Boni.
True.
Nacheki. It's a good home. It's somehow simple but still very dope. Si ndio?
Hey, ni keja kali. Alafu unajua ni rustic, eh. Kwa hiyo mawe ametumia bush stone, alafu amechonga poa.
Alafu unacheki hiyo lawn jo. Unaona hiyo lawn?
Eh.
Kuna lawn nyingine hapa kali pia. Cheki tudogi tuna chill tu. Cheki hizi dogi hazina ubaya. Niko na expect zilete za ovyo.
Asijuu ona yuko. Unajua dogi pia ikiambiwaga ikusmell, uko true, lakini ikipatiwa signal ikigeuke unakuwa hot dog.
Si ndio unasema vile tumekuja hapa tuko naambia watu vile nini dogi hazijatuhepesha juu Gachagua left government. Otherwise Ian would still support the government. Zingetutoa mbio, zingeshindwa, what are these? These are traitors.
Tunaenda kwa mang'ombe baadaye.
Yeah.
Eh.
Kuna ng'ombe.
Kwa mambuzi huko.
Oh, tutatembea baadaye.
Tatembea pamoja.
Sawa sawa.
We can't do the interview kama watu wako na njaa na kuna joto hivi.
Wajua kila tutaki pia ukuwe umechapa vitu zako. Tunakutaka ukiwa sharp.
We do the interview when it's cooler. It's too hot.
Tunakutaka ukiwa sharp lakini je.
Eh?
Wacha tu monitor tuone.
But no, jua ni hot sana.
Yeah, hakunaga fan kwani hapa?
Sio mambo na fan, ni mambo na
Eh?
We are Africans, Boni, jua kali ndo yetu.
No, I understand you're Africans.
Yeah.
We are solar powered, eh?
But you're not gonna, let us do a straight interview.
Yeah, if there's a fan, yes.
No, there's no fan. This is a natural fan. Ngoja tu wind tu. Juu so jua kishapita, unajua jua iko overhead, kishapita kutoka hapa itakuwa kwa sababu penye iko sasa.
Yeah. Ah.
Unajua jua la.
Oi, itapita after like how long?
Soon, itapita tu soon. I don't know why in a hurry. Huko ni no hurry in Africa.
Ni no hurry, but unajua hizi barabara zetu, haujai read statistics?
I'll get you a rider to from here to the road is 30 minutes.
Ushaisikiaga statistics that 52% of Kenyan drivers can't see at night?
Yeah, road accidents.
Hoja give 52%.
You're one of them.
I'm one of them. Alafu sasa mi najua I can't see, so I drive slow. The average Kenyan loves
I'll get you out of here.
kuzeni mpaka Mlolongo. After expressway hapo tuko sawa. So yeah, hii imekuwa ni a quick tour tumefanya hapa na Robo. Alafu yeah.
Yeah.
So Robo, are you courage basing anytime soon?
Hey, ukiona kitu Boni amekaa hapa Ikeja, unajua inaku encourage. Unajua it really inaku encourage because hii ni place unaishi till death do you part, eh?
Na ku encourage that this should be your base.
Vizuri. Exactly. Yeah, inaku encourage kwa base.
Okay. Yeah.
Ni area poa, ni area imetulia. Unajua mkikuwa watu kadhaa, mwingine ajenge huko down, mwingine huko. Privacy ni big, but mkitaka kutembeleana pia it's safe. Unaona?
Tutamuuliza tuambie ni acres ngapi zimebaki. Kuzoaga na zikinda. Yeah, mi nichukuaga I think piece hapa ilikuwa ni 2024.
Oh, nice.
So iko huko chini hata sijui ni. So ni kuanza kufikiria vile kuibuild, kufikiria kuibuild na kufikiria kujenga ule boy wetu anaitwa Amos Kibaru.
Hapo. Okay.
Anifanyie ka precast haraka haraka. Nataka ianze tu hivi na ishaisha. Unaelewa, like in 1 week. I look really looking forward to that. But yeah, hiyo imekuwa ni a quick tour. Kama mnashindwa kunaendaje, kuna raha inaitwa Ian bado ina set up huko. And vile tumetoka kusema, we are safe. Ian is not part of the government, so the dogs did not chase us. Otherwise, if Ian had said he's part of the government, tungekimbizwa mbio hapa. Mr. Ian? If Gachagua did not leave the government, they'd have detected traitors on the property. Najua vile nani Boni anakuwaga anti-government.
Antiga.
But yeah.
Ati ukipiga kona tu huko kak, kuna kitu cha kuscan.
Yeah.
Eh?
Kajua huyu hafai kuwa hapa. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up What? So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.